Kenya hamjamboni. Sisi ni wale wasee tunajiitanga Team Kifagio, ni sisi tunafanya kazi ya kubeba takataka. Kuna venye tumetengeneza kazi ikakuwa poa kabisa ya kuchangamuka na hii story ya takataka, lakini kuna pahali tunakuja tunakuwa hatuna nguvu ya kujisimamisha kabisa na miguu yetu. Huwa tunatumia ile pesa yote tulikuwa tumepata kuitisha lori ya mtu anaweza tusaidia tumulipe, atupelekee mzigo mpaka pale inastahili. Kwa hivi unakuta ile pesa yote tulikuwa nayo yote tunawekeza pale kwa ile lori, inatupelekea mzigo pale kunastahili. Sisi tunabaki tukiwa hatuna pesa, na sisi tunabaki tukiwa hakuna kingine tumejiwekea isipokuwa ile kimebaki kidogo sana. Hiyo ndio inatumika na sisi kujipanga kwa kukula na nini. Dakika ya mwisho, wakati itakuwa sasa imefika pahali imekuwa takataka kule inapelekwa ni mbali, hatuwezi afford kulipa, tutaenda wapi? Tutaendelea na kazi aje? Na tuko vijana wengi na tulijipanga. Ama wakati ule mtu atajua weakness yetu, atuambie mafuta imeenda juu, barabara iko na mashimo, jua ukosangi challenge, akuwe sasa anaitisha pesa mingi kuliko hata ile tunapata. Hawa vijana wote zaidi ya 30, kila kijana ako na mboma yake, tutaenda wapi? Tukaonelea ni mzuri tutokelezee, tuongee sinda zetu. Sinda zetu ni lori, na tukitokelezea tuongee sinda zetu tuseme ni lori, msije mkatuelewa vibaya, muone kama vijana wanataka pesa ya bure. Hapana, sisi tumejipanga na kazi, tuko na kazi na tuko na pesa kwa makucha. Juu kazi tumetengeneza, pesa zinakuja, lakini ile lori tunalipa ni ya mwenyewe, na tunataka tukue hata sisi tuko na asset. Ikiwezekana utuangalie na macho ya huruma tu kidogo, tunaomba tukitumia hiyo heshima yako kidogo tuweze kupata lori. Sisi tutalipa lori mpaka tumalize, sababu tuko na pesa. Ile pesa tunapeanga ile lori inakuja ndio ituondolee mzigo ipeleke pale kuna stahili. Hiyo pesa ndio tutatumia kulipa lori. Na sisi kwa mwezi huwa tunatumia zaidi ya 80,000. Ile 80,000 tukikupata wewe utaweza kutusimamia tupate lori. Hiyo 80,000 tunaweza kuwa tukikupatia wewe ama tukilipa lori yetu. Ndio wakati tutamaliza kulipa ile lori yetu tutaweza kukua na asset. Kwa hivi hatutakuwa tukisema ni vijana ambayo wanaweza fika pahali waishe tu na ama kazi yao iishe, sababu already imeshika laini na imeshika mzingi ya vile inaweza endelea. Na tukimaliza kulipa ile lori, iko na uwezekano tuweze kuchukua ingine, sababu sasa tuko na lori yetu. Kama tutaona tumelipa lori na tumemaliza na imepaki ukua yetu, itatupatia nguvu ya kusonga na maisha mbele, na tutaona yenyewe sisi si watu wanaelekea kuisha, ni watu wanaelekea kusonga mbele. Waheshimiwa, nyinyi ni nyinyi viongozi wetu, nyinyi ni nyinyi mnatupeanga mwelekeo. Sisi tumeng'ang'ana, tumejaribu munene, tumefika mwisho. Tunakuomba tuambie tuchukue mwelekeo gani, na ukumbuke hapo unatuona tukikuongeleza, sio hapo tumeanza. Sisi tumeanza chini sana, ni kukunja, tunakunja tukienda juu. Sasa pale tumefikia, tunaomba usaidizi tupate lori. Tukishapata ule usaidizi, tulipe ile lori polepole mpaka tumalize, na tukimaliza, tunajua Mungu akiwa na sisi tutaweza kusonga mbele na tutaweza kulea watoto wetu na tutaweza kusaidia vijana wengine wengi. Vijana wanaamkanga kukunja kufanya kazi tukiwa pamoja, tunalisa kwetu, na hata wale customer tuko na wao wanafurahianga wakati tunawafanyia kazi, wanajuanga pande hiyo wamesaidia vijana wakuwe hawana uhalifu. Juu vijana wenyewe tunashipa na tumetoseka na kile customer wetu wanatupeanga. Na sisi Hatutaki pesa. Sisi njia ya kutengeneza pesa tuko nayo. Shida yetu ni eti ile kazi tunafanya lazima tutoe ile pesa ndiyo kazi ifanyike. Kwa hivi ile heshima tunaomba itumike ni heshima ya utuletee lori ama utupatie lori tukue tukilipa polepole. Kwa hivi sisi tunataka ile kitu tutapewa tuilipe kupitia mikono yetu. Mtu mmoja tu hivi akubali tutumie heshima yake. Hawa vijana mnatuona hivyo tuko tuweze kupata lori, tutashukuru sana. Ukinisikia nifanyie favor. Asanteni.